Let us pray.
Kisha tuombe.
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Gracious Almighty God, we come to you this morning.
Baba wa upendo, tunakuja kwako asubuhi ya leo.
Father, we did not plan this day.
Tulikuwa tujapangilia siku hii.
Father, our sister served you in your house and in the community.
Baba, dada yetu alikusaidia ndani ya jamii na ndani ya kanisa.
She helped many people here on earth,
Amewasaidia watu wengi hapa ulimwenguni,
and her legacy is going to live on.
na kila alichokitenda kitaenda kuishi,
And we want that her legacy should also be a teaching to others,
na kila alichokiacha kwetu kiweze kutufundisha pia,
so that we may do like she did.
ili tuweze kufanya kama alivyofanya yeye.
Father, we submit our lives into your hands.
Baba, tunamkabidhi mwanao mikononi mwako,
We submit our will into your will.
tunakabidhi matarajio yetu mikononi mwako.
We know that she has left us,
Tunafahamu kuwa aliweza kutuacha,
but we also know that she will also live.
lakini tunafahamu pia kwamba ataenda kuishi,
Because all of us, we are waiting for the return of Jesus Christ.
kwa sababu sisi wote tunasubiri kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
He promised that he would come back and fetch us home.
Alisema kwamba atarudi na kwenda kutupeleka nyumbani,
And all the dead will be resurrected again.
na siku zote zitaweza kurejeshwa tena.
Father, we ask you to guide us
Tunakuomba uweze kutulinda na kutupatia moyo mkunjufu.
and give us strength. Wipe away the tears from the bereaved family.
Ondoa machozi kutoka kwa familia.
We know that in pain and affliction we can go to you.
Tunafahamu kwamba ndani ya maumivu tunaweza kukujia,
That's why we come to you this morning, Father.
na ndio kwa maana tumekujia asubuhi hii Baba.
This morning we ask you to unite us with our chief apostle,
Tunakuomba asubuhi hii utuunganishe na mtume wetu mkuu, makuhani
our district apostle, and our apostle.
na mitume.
Father, he knows that we are here today.
Baba anajua kwamba tuko hapa leo.
We ask you that we should feel his prayers.
Tunaomba tuweze kuhisi maombi yake.
Father, what can we ask you?
Kitu gani tunaweza kuomba Baba?
We are your children.
Sisi ni wanao,
We know that we are sinners,
tunajua sisi ni watenda dhambi,
but we ask you not to count our sins.
lakini tunaomba usituhesabie dhambi zetu.
Father, whatever we have petitioned in words,
Baba, yote tunayotenda ndani ya kusubiri
and what we have not petitioned,
na kile ambacho hatuwezi kukifanya,
you know it deep down our hearts.
tunajua kinaweza kuathiri mioyo yetu.
We ask all this in Jesus' name.
Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu, amen.
Amen. So, my dear bereaved family,
Wapendwa wanafamilia,
my dear friends, guests,
ndugu, watembezi au wageni,
my dear brothers and sisters.
kaka na dada,
So this morning we have a word
asubuhi ya leo tuna neno
which is coming from John chapter 11,
ambayo inatoka kwenye kitabu cha Yohana
chapter 11 and verse 25.
11 na vesi ya 25.
Jesus said to her, I'm the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
You may be seated.
Tunaweza kukaa.
Tuna hotuba fupi ya marehemu. Hotuba ya marehemu au maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu aliitwa kwa jina la Safi Mwenge wa jamaa la Babungwe, nyumba ya Bashie Seba. Alizaliwa Lulenge Kilebecha mnamo tariki 15 mwezi wa 6 mwaka wa 1925.
Aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anamaliza sako yake, sikle yake. Baba yake aliitwa kwa jina la Sumaili Kashindi hapo hapo wa jamaa la Babungwe Bashimwenyi. Mama yake aliitwa kwa jina la Louise Mwajuma, ni Mbungwe pia wa jamaa la Bashi Msanga. Marehemu aliolewa na Louise kisa kwa jamaa ya Babungwe, na walifanikiwa kupata watoto sita wa kike na umoja wa kiume. Walioamo watoto tano, wajukuu 54. Hao ndio wajukuu wa marehemu. Wajukuluza wako 83, Kiswahili cha kwetu. Tubinda macho wako sita. Kwa jumla marehemu aliacha jamaa ya watu 148 hapa duniani. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa mkulima na mfanyabiashara. Magonjwa iliyomkumba marehemu. Marehemu aligonjwa ugonjwa wa moyo na kulazwa mara tatu kwenye hospitali kubwa ya Yembe na kufariki mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Na huo ndio ugonjwa uliompeleka marehemu mpaka kupoteza mauti. Kwa niaba ya familia tunamshukuru na tunawashukuru watu wote waliokusanyika hapa, walioacha kazi zao na kuja kushiriki nasi pamoja. Na ni shukrani fupi ambayo tunayo kwa watu wote, waalikwa wote ambao wameshiriki nasi hapa. Na kuna utaratibu fulani ambao upo kwa ajili ya mwili utakapofunguliwa. Kwa niaba ya familia zamani, haturuhusu mtu kushika picha wala kufilme, kwa sababu tuna kameramena ambaye yuko hapa amekodiwa na shirika MBL, ni kazi yake kufanya hivyo. Tunajua walio wengi wana simu zao nzuri, lakini hatujaruhusu samani. Na shukrani kwa watu wote, asanteni, tusikilize ibada.